Picha yetu tunaanza kwa kuiona hii familia hapa ikiwa ni baba, mama pamoja na mtoto. Huyu mzee anaitwa Fred na huyu mama hapa anaitwa Agata. Huyu binti hapa anaitwa Wema. Sasa Wema amekataa kabisa kushuka kwenye gari kwa sababu alikuwa anapelekwa kwa baba yake mzazi. Sasa baada ya kugomagoma sana, mzee Fred ikabidi aingilie kati sasa, akamtoa kwa nguvu ndani ya gari. Huyu mwana hapa alikuwa anaangalia kila kitu ambacho kinaendelea pale. Dogo alipogoma sana, mzee akambeba kwa nguvu na mbiwa, kisha akampeleka ndani. Karibu kwenye bonge moja la filamu mtu wangu inaitwa Hey Dad. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa dogo ameletwa kwa baba yake mzazi hapa, lakini yeye hataki kabisa kuishi na baba yake kwa madai kuwa alimtelekezaga zamani wakati akiwa mdogo. Anachokijua Fred ndo baba yake mzazi yani. Huyu mzee anaitwa Kenneth. Alikuwaga na mahusiano na Agata, yule bi mkubwa ambaye alikuwa anamlazimisha dogo ashuke kwenye gari. Ndio akapata huyu mtoto wa kike hapa. Licha ya kuwa alikuwa anapendana sana, maisha yakawa yamewatenga bana. Agata akolewa na Frankie akaenda kuishi na Wilma. Kenny anafanya kila kitu ili mtoto wake akubali kubaki naye hapa, lakini dogo hataki mazoea kabisa ise. Inaumiza kishenzi hii. Kumekucha asubuhi, mzee akaja kumgongea Wilma hapa. Alikuwa anamkaribisha Olawa aende akapate chai, lakini Wilma alikuwa kimya tu naambiwa. Mzee aligonga sana pale, lakini kwa sababu ukimya ulitawala, mzee ikabidi asepe tu. Wilma hataki kabisa kuongea na yeyote yani. Kenny ikabidi ampigie simu Agata na kumwambia kuwa Wilma hataki kula chochote yani tangu alipokuja jana hapa. Agata akasema atampigia pale ili azungumze naye. Mishele fulani hivi Wilma akawa ametoka kuangalia mazingira hapa. Mara akagongana na huyu mchizi hapa anaitwa Jemin. Gauni langu, gauni langu. Unga wangu jamani, umechafua gauni langu alafu unanitajia unga mimi. Mchizi akawa amesepa kwenda kutafuta mfagio. Naongea na wewe unaondoka eh? Rudi hapa. Mchizi kabidi afanye usafi pale na nini, vitu kaa hizo. Mama akampigia simu Wilma akasema kuwa huyo ni baba yako. Alikuwa wapi muda wote hadi aje sasa hivi? Ni hadithi ndefu, jaribu tu kuelewa hilo. Hapana mama, ametutelekeza kwa miaka 18. Hiyo nafasi anastahili Uncle Fred tu, sio yeye. Kwa yote aliyoyafanya, nawezaje kumsamehe kama hakuna kilichotokea? Mama akasema kusamehe sio kusahau, japo itakuumiza sana. Wilma bado msimamo wako kaendelea kubaki ule ule kuwa hataki kabisa kukaa hapa. Mama akasema inabidi tu ukae hapo. Mimi na Fred tutakuja kukuchukua hapo wiki kadhaa mbele, sawa? Nini? Hapana. Mama naomba uje tu leo kunichukua. Mama nataka mje leo. Mama hakutaka kusikiliza tena yani, akawa amekata simu pale. Wilma alinuna huyo, ni noma sana mtu wangu. Mishele fulani hivi Kenny akaja kumuulizia Gemini kama bado Wilma hajatoka, maana chakula bado kipo mezani kama alivyokiacha. Gemini akasema amegonga sana mlango lakini hajafungua yani, kama ilivyokuwa jana na juzi, sijui nini cha kufanya tena ise. Kenny akasema ni kwa sababu ana hasira tu. Kwa nini? Kwa ajili ya nini sasa? Gemini akasema umekuwa mwenye nyumba wangu kwa miaka 4 sasa. We ni mtu poa sana. Mtu poa ndio, lakini sio baba bora. Ngoja nikajaribu kwa mara ya mwisho. Kenny aligonga sana pale mlangoni, lakini bado pakawa kimya tu. Baada ya zile kelele akawa ametoka Wilma na mlaumu sana mshua wake. Mzee akasema kuwa ningefanya nini sasa? Kwa ule ukimya mimi nilipanic, nilikuwa naogopa. Wilma akauliza kwa muda mchache tu umepanic. Kwa nini usingepanic miaka 18 ambao ulitutelekeza? Najua nilikuwa mbali na wewe. Acha Kenneth. Kwa hiyo ulitaka nikupongeze kwa kujitokeza baada ya miaka 18, si ndio? Mara akawa ameingia Gemini hapa. Unaweza kuacha? Hauna cha kufanya hapa. Kaa mbali kabisa. Siwezi kulivumilia hili. Kama haujalelewa vizuri, chukua harufu yako, uchafu wako na sumu zako zote, ondoka hapa. Wilma akasema tukutaki hapa wewe mtu wa unga. Mzee kabidi aingilie hili. Inatosha sasa. Inatosha wote. Gemini akasema huyu mtoto nakudharau sana na mimi siwezi kuvumilia hili. Utanifanya nini? Kwa hiyo huyu ndo msemaji wako eh? Wilma, nimesema inatosha sasa. Wilma akaendelea kuyakanyaga maneno tu pale. Gemini akadaka tena. Kwa hiyo aliondoka. Kwa hiyo Wilma macho akamtoka tu naambiwa. Hivi umejaribu hata kujua anapitia nini huyu? Umejaribu hata kufuatilia? Inatosha. Mwisho Ken akamtimia Wilma pale sebuleni. Ken akamfuata Gemini na kumshukuru sana kwa kile ambacho alikifanya, lakini hakutaka kabisa ongee na mwanae vile, na akamtaka asiingilie kabisa hili swala. Gemini akasema najua unaona ulikosea kwa kumtelekeza, lakini kumwacha afanye vile ni hatari kwa afya yako. Ken akasema yule bado ni binti mdogo sana, haibadili kitu, anapaswa kuheshimu pia. Ken akasema anaweza kulimaliza hili, lakini akamtaka mchizi awe mwema tu kwa Wilma. Sasa Ken huwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo mara kwa mara. Kufikia hapa hakuna matibabu tena ambayo yanaweza kumtibu akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Anachopaswa kukifanya ni kuwa karibu na madaktari tu, na madaktari washamshauri sana baki hospitali, lakini Ken hataki kabisa kukaa hospitali kwa sababu anataka atumie muda huu uliobaki awe na mwanae. Tatizo hili alilipata baada ya kutumia madawa ya kulevya na pombe sana kipindi kile. Upande wa pili huku Wilma hataki kabisa kumsikia yoyote yani. Leo kagongewa sana hapa mlangoni, lakini alikuwa hataki kabisa kufungua. Kwa hasira ikabidi aende kufungua mlango tu. Alikuwa ni Gemini huyu. Unafanya nini hapa? Wewe ni mjinga eh? Au kuna pamba kwenye kichwa chako? Habari Wilma, naitwa Gemini. Sijali kama ni kijana wa unga Au vipi? Toka hapa. Mchizi amekuja kumkaribisha kale chakula, maana kwa takriban siku 4 hivi anakula chipsi tu na biskuti. Mchizi alimbembeleza sana pale bibie, lakini bado alikuwa na goma tu. Gemini akawa amesepo na mbio. Baada ya muda Wilma akaja kupata msosi hapa. Gemini alikuwa anakula na kisifia kinoma kile chakula. Wilma ikabidi amuulize Gemini hapa, kwani we ni nani kwake? Houseboy au ni jirani na rafiki yake? Basi vizuri. Gemini akamsifia sana Kenneth kwa moyo wake wa upendo ambao yuko nao mchizi. Akasema amepewa ruhusa kuingia popote pale hapa ndani na anaweza kufanya chochote kwenye hii nyumba yani. Gemini akasema Ken amekuwa baba bora sana, ananijali kama mwanaye aisee. Wilma alipokionja kile chakula tu kilikuwa na chumvi balaa mtu wangu. Kaa mbali na mimi. Gemini mbavu hana huku. Wema kaondoka kwa hasira hapo na mbiwa. Lakini Gemini yeye hajali wala nini. Ah, hizi tambi ni tamu ndugu zangu. Mida fulani hivi Wilma akawa anaongea na mama yake hapa. Akamwambia kuwa hajala muda sasa tangu alipofika hapa na anashinda na njaa tu ndani. Wilma akasema amemkumbuka sana baba yake kwa sababu hakuna mtu ambaye anamzingatia hapa. Muda huo mshua wake alikuwa anasafisha tu hapa chumbani. Wilma akasema hawezi kuishi hapa ndani kwa mwezi mzima. Anataka kuondoka kwa sababu hajala siku kadhaa sasa. Muda huo Ken anaendelea kuokota uchafu tu. Mama, unataka nifie hapa nyumbani eh? Ndio, nimemiss sana baba yangu. Sasa hebu fikiria, wewe kama baba ndo unasikiliza hivi, mtoto wako anasema nammiss sana baba yake ambaye sio baba yake mzazi. Utajisikiaje mtu wangu? Basi bana, mishale fulani hivi Jamin akaja kumpa Ken alichomfanyia Wilma. Kwa hiyo ulimpa chakula chenye chumvi nyingi mwanangu, si ndio? Ulikuwa ni utani tu. Ken akamtaka Gemini asimfanyie hivyo tena mwanaye. Gemini akashindwa kabisa kuelewa. Kwa nini unamtetea hata kama kikufokea wewe? Ken akasema makosa aliyafanya yeye kwa kumtelekeza. Gemini akasema lakini sio kwa ubaya. Ken akasema hakuna mwanaume anayeweza kumtelekeza mtoto wake. Hiyo ni ishara ya udhaifu, ishara ya kutokuwa mwajibikaji, ukosefu wa uongozi kwa mwanamume, lakini pia bila kujali kilichotokea, huwezi kumtelekeza mtoto. Umeelewa sasa eh? Usije kujuta baadaye. Gemini akawa na meza nondo tu hapo na mbiwa. Akasema najua wewe ni mtu poa sana, bila kujali kilichotokea huko nyuma, nimekujua kwa miaka 4 sasa. Umekuwa zaidi ya baba yangu mimi. Umenipokea hapa baada ya karibu kila mwenye nyumba kunikataa hapa Lagos kwa sababu tu eti sijaoa, lakini wewe umenipangisha kwenye nyumba yako na kwa bei punguzo kabisa. Ken akasema kuwa inapaswa uishi maisha ya furaha kwa kila sekunde ya maisha yako bila kujali hali yako ulionayo. Kama ungevaa viatu vyangu ungeelewa. Hivi vyote havina thamani kwangu. Ken akasema ana wiki chache sana za kuishi na mwanaye Wilma. Sasa leo Jamin amekuja kumwomba Wilma kama anaweza kutoka walau. Nitoke na wewe ili ukawalipe watu waniteke, si ndio? Mchiza akasema hapana, nilichokifanya nilikosea. Kwa hiyo unajua kabisa ulichokifanya ulikosea eh? Mchiza kaomba msamaha pale na nini, lakini bibi hakumwamini kabisa Jamin. Jamin akasema ni kweli ni ngumu sana kuniamini tena. Vipi kama nikukutengenezea chakula kingine? Bibi akawa kimya tu pale, lakini kimoyomoyo ashakubali hapa. Jamin akajitambulisha pale na nini, lakini Wilma akauangalia tu mkono wake pale, hakumpa wala nini. Mishale fulani hivi Wilma akawa anatoka bana. Jamin akaomba kama vipi amsindikize pale. Hauna kazi ya kufanya eh? Mr. Kai amesema nikupe company kama hautojali lakini. Jamin akasema Mr. Kai ni mmoja wa watu poa sana ambao nimewahi kukutana nao. Wilma akasema kama ni baba naye tayari, kwa hiyo hataki kuongeza baba mwingine tena. Jamin akamwomba sana mjali Kenneth kwa sababu hana mwingine tena wa kumjali. Basi bana, mida fulani hivyo akarudi kutoka kule walipokuwa wameenda. Michezo hapa na pale ikaendelea mtu wangu. Wilma muda wote analalamika tu kuwa hakupaswa kabisa kuwa hapa. Sasa hivi alipaswa kuwa London na marafiki zake na wadogo zake huko. Mchizi akaanza kumwimbia pale na nini, utani wa hapa na pale ukawa mwingi mtu wangu. Haya London girl, Gemini akamwambia kuwa hata hapa anaweza kupatumia tu kuenjoy. Akasema anaweza kuangalia na Kenneth movie, kupika, hata kwenda cinema au pia kwenda beach. Gemini akasema kwa nini usipange siku ukae na Mr. K? Unadhani naweza kufanya hivyo? Una shida gani wewe? Kwa nini hili linakuwa gumu sana kwako? Baba yako alikuwa anahangaika sana kukupata. Hauna hata chembe ya msamaha kwa damu yako eh? Wilma, baba yako anachokitaka ni wiki chache tu za muda wako. Wilma akawa amesepa pale ya kusema kitu na mbiwa. Kumekucha asubuhi wakati Gemini anapiga tizi hapa, akaja Ken na Fry kinoma yani. Fry imekuja baada ya Wilma kumsalimia kwa mara ya kwanza leo asubuhi. Na kama haitoshi amemwomba waende bichi pamoja. Ken akamtaka mchiza ajiandae pale Jumamosi saa 10 tu waende bichi mtu wangu. Lakini Gemini akakataa akasema kuwa huo ni wasaa wake na binti yake, waende wakaenjoy tu pale. Lakini mzee akamlazimisha hadi mchiza akawa amekubali. Basi ni mikumbato tu pale mtu wangu. Leo ndio ile siku ya kwenda bichi bana, lakini mwana hajajiandaa kabisa unaambiwa. Alichokuwa anadai leo ni siku ya baba na mwana tu. Baada ya kushawishiwa sana pale akaenda kubadilisha viwalo. Upande wa pili huku mzee anaendelea na maandalizi yake hapa. Kwa sababu alikuwa amechelewa sana, Wilma akawa amemfuata. Nitatoka baada ya sekunde 30 eh? Akiwa anajiandaa hapa, hali yake ikawa imebadilika kabisa. Hali inazidi kuwa mbaya kwa Ken unaambiwa. Hakuna wa kumsaidia tena humu ndani kwa sasa. Akajikongoja pale na nini hadi akafanikiwa kuzipata dawa zake. Alipomeza tu walau hali yake sasa ikabadilika.
Basi bana, mishale fulani hivyo akarejea kutoka beach. Maelewano yamekuwa makubwa sana hapa. Wilma anamshukuru sana Gemini kwa ushauri wake, walau sasa hivi hali fulani hivi ipo. Furaha ndani ya nyumba imerejea mtu wangu. Kenny anaenjoy sana kwa sababu hajapata upendo na mwanae hivi. Najua unaelewa namna gani ambavyo unafeel ukiwa na baba au mwanao. Ilikuwa ni furaha ya mwisho kwenye maisha ya Kenny iliyobaki. Kuna muda hali yake inamzidia kabisa yani, lakini anajikaza kwenda kunywa dawa zako naambiwa. Leo mzee kuna picha za zamani sana anaziangalia hapa. Kuna picha mtoto wake wakati akiwa mdogo, lakini pia kuna picha zake hapa. Wilma akawa amekuja baada ya kukosa usingizi kabisa chumbani kwake. Alipoitazama picha moja hivi akawa amejiona yeye bana. Wilma ikabidi aulize, kwa nini yeye hana hizi picha? Mzee akasema amebaki nazo yeye kwa makusudi tu. Kivipi? Na hakuwepo kwenye huu umri ambao nilikuwa nao. Kenny akasema ulipokuwa mtoto kipindi cha likizo ulikuwa unaenda kukaa na mama yangu. Alikuwa anakupiga picha na nitumia mimi. Hauwezi kumkumbuka kwa sababu alifariki ukiwa na miaka 4 tu. Kenny akasema hakustahili kuwa na mama yake Wilma kwa sababu kuna kitu kilitokea kwangu. Nilikuwa mraibu sana wa madawa ya kulevya, lakini pia nilikuwa mlevi kupindukia. Kila mtu alinikataa, familia yangu ilinikataa, marafiki zangu, hata watu ambao nilikuwa nawapenda wote walinikataa. Lakini mama yako hakudhubutu kabisa kuniacha. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Kenny anasema alikuwa ni mtu wa kupelekwa na kutolewa rihabu tu. Rihabu ni sehemu ambapo wanaenda kutibiwa watu ambao wana uraibu wa madawa ya kulevya au ulevi uliopindukia. Kenny akasema kuna kipindi baada ya kutoka rihabu alimwambia mke wake hatarudi tena kule kwa sababu ameshaacha kutumia madawa, lakini akajikuta amerudi tena kwenye madawa. Kuna wakati alikuwa anauza hadi vitu vya ndani yani ili apate pesa ya kununulia unga. Kenny akasema hata chanzo cha kuachana na mama yake, kuna siku aliiba TV ndani. Mke wake alipomuona tu akamkatalia kupita mlangoni, lakini mchizi akamtishia kumchoma kisu. Mama akamwacha sepa isee. Ndipo hapo moyo wa upendo wa Agata ukawa umekufa kabisa. Kisha akaenda kuolewa na mwanaume mwingine ambaye ndiye anaishi naye hadi hivi sasa. Kwa hiyo nini kimebadilika sasa? Maisha yamebadilika. Nilikuwa natamani siku moja niwe baba tena. Hebu niangalie, usije kuisahau hii sura. Sitaki usahau hizi nyakati. Sitaki usahau muda ambao tulitumia pamoja. Wilma akampa kumbato tu pale mzee wake na nini. Mzee ana muda mchache sana wa kuishi na binti yake aisee. Leo wakati Wilma na Gemini wanapiga story hapa, wakajikuta wote wamesoma chuo kimoja aisee, chuo cha University of Lagos. Lakini tofauti ni kwamba Gemini ashamaliza kitambo, lakini Wilma ndio anasoma sasa hivi. Kama unavyojua bana, mkikutana watu ambao mlisoma shule moja inavyokuaga. Wakati wakiwa wanapiga story hapa, akawa amekuja Ken, akamuomba Wilma akipata muda basi amtafute, kuna kitu anataka kumwambia. Wilma akawa amekubali mtu wangu. Hali ya Ken haikuwa nzuri sana leo. Hata Wilma alipofika hapa chumbani akamwona yupo sawa kabisa, lakini yeye anasisitiza kuwa bado yuko sawa yani. Ken kuna kitu anataka kuzungumza na mwanae hapa, lakini ile hali inamzidia ise. Ikabidi Wilma amfuatie maji walao wanywe hapa. Lakini aliporudi chumbani akamkuta mzee wake ameanguka chini. Hali yake ni mbaya mno yani. Sasa walipofika hospitali, mtu ambaye alikuwa hajui hali ya Ken ni mmoja tu, alikuwa ni Wilma, lakini wengine wote walikuwa wanajua yani. Ikabidi wamwambie tu kuwa Kenneth anaelekea kufa ise. Mama akasema alitaka akae na wewe kwa sababu yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za ugonjwa wake. Alijua maisha yake ni mafupi sana, ndio maana alitaka kuutumia huu muda na wewe. Wilma bado hapati kitu yani. Gemini ni majonzi tu naambiwa. Wilma bado haimuingia akilini kabisa hii. Ndio akajua sasa kumbe kila mtu alikuwa anajua hali ya Ken isipokuwa yeye tu. Hili likamchanganya kabisa isi, akawa ametoka kwa hasira unaambiwa. Wilma akaanza kumlaumu Gemini pale. Kwa nini hakuniambia kuhusu hali ya mzee wangu? Gemini akasema nilitaka kukuambia lakini akanikataza hadi akwambie yeye. Wilma alipiga sana kunga pale huku anajilaumu kwa kila ambacho alimfanyia mzee wake mwanzo, bila kujua alikuwa anapitia kipindi gani aisee. Machozi yakawa sehemu ya urembo wake yani. Sara nyingi sana alipiga pale yani ili mzee wake tu arejee kwenye fahamu zake. Anatamani siku zirudi nyuma na mbiwa. Wilma akasema, baba, najua utanyanyuka hapo kitandani, utembee tena, najua utaishi, najua utaniona tena na hitimu masomo yangu ya chuo. Wakati anaangalia mashine pale, huku mkono wa mzee ukacheza bana. Ameshapata fahamu tena isee. Ikabidi akawashtue kwanza wauguzi waje hapa chap. Wilma anamaliza kwa kusema, haijalishi watu au mtu atakukosea mara ngapi au kosa gani, unapaswa kumsamehe ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu haujui kwa kipindi hicho anapitia magumu gani. Hebu tuambie, umeionaje hii kazi? Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Hey Dad. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa.